Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Naseeb Junior tetesi zinazomtaja kwamba tayari amefika kwa baba yake, tunaona sasa kuna minong'ono ya hapa na pale, ingawa ni kitu kizuri kwa sababu ndio watu wanavyozungumza na wanakwambia nyota njema huonekana asubuhi, au sio? Na hiyo kweli inawezekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na kutokana na jinsi ambavyo Naseeb Junior watu walivyomzungumzia, au sio, walivyomzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo vitendo vyake akiwa mtoto. Sasa hapa nakuletea update kuhusiana na Naseeb Junior kuonekana akiwa na shombe shombe katika fukwe moja huko Mombasa. Sasa Esma Platnumz akaweza kuiposti picha ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa ufukweni akiponda raha pamoja na rafiki yake wa kike Shombe Shombe. Sasa ukiangalia kwa makini unaweza ukaniambia the way ambavyo anaonekana Naseeb Junior akiwa anarusha michanga huko nyuma, akiwa anacheza na rafiki yake na yuko busy kweli kweli, yani hapo hataki kabisa masihara na wala hakutaka kumrushia na wala sio mkorofi. Unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe hataki masihara. Ni kwamba tabia hii inafananishwa zaidi na Simba. Yeye huwaga hanaga maneno mengi. Kwanza yeye huwaga hapendi kabisa kubishana na watoto wa kike, lakini pia ni kwamba huwa hataki kabisa kubishana bishana na watu, au sio? Lakini pia tunaona care anayompa rafiki yake, kwa sababu tunaona kaka Shombe Shombe kanamrushia Naseeb Junior mchanga, lakini hakako yani kanataka Naseeb Junior afanye chochote ili aweze kumrushia mchanga. Sasa ngoja nikusomee comment hapa. Wengi wamesema kwamba ana, au sio? Ana, yani anamuiga, yani ni kwamba anamuiga Diamond, au sio? Yani anafuata nyayo za Simba, au sio? Lakini pia kwa hiyo ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba anataka pengine kufikia zile level za baba yake, au sio? Ni kwamba inaonekana Simba, au sio, Diamond Platnumz, hizi ndo tabia zake. Sasa ngoja nikusomee comment hapa. Auntie Zeki akasema atakuwa mpenzi wake Temkaka au ndio anamvizia. Unajua sifa moja ya Simba, ukiachana na muziki mzuri, ni kuhusiana na yeye kupenda warembo. Ni warembo, anawachachafya kama hana akili nzuri. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior amefuata nyenzo au ile inazungumzia tabia ya babake kupenda warembo, au sio? Na pengine labda kuna kitu ambacho anaashiria Auntie Ezekiel. Haya, Mama Dangote akaja kushusha comment za kama kopa kopa. Haya, mwingine sema kwamba ngoja nisome comment kwa faida. Mmoja akasema maskini unaibiwa mume hivyo, panda ndege usikubali kabisa, haiwezekani kanajiachia kwa mume wako hivyo, akiwa anamwambia Mama Dangote. Akasema jamani, okay. Shombe Shombe mwenyewe atakuwa na mwenyewe sura mbovu kama rangi yako. Hey, anazungumzia Shombe Shombe ambaye tunaona amekuwa akitajwa hapa na Esma Platnumz, au sio? Mwingine anasema kwamba so humble, Naseeb Junior yuko very humble. Mwingine anasema kwamba Tom kaka si mkorofi, rafiki yake Shombe Shombe wa kike analeta ukorofi sana. Mwingine anasema haya, family jamani, eti na, anaona aibu kama hataki vile, au sio? Eti anaona aibu Naseeb Junior, au sio, kwamba kama hataki vile, au sio? Yani the way ambavyo anarushiwa michanga, anaona aibu wala hataki kabisa ukorofi. Haya, mwingine akasema kwamba asijichukua tabia kaka yetu mpenda warembo, au sio? Anasema kwamba Naseeb Junior asije kuchukua tabia kama ya kaka yetu mpenda warembo, au sio? Haya, mwingine sema kwamba ameanza mapema mno. Na kapenda NJ. Haya, mwingine akasema kwamba the Simba's copyright, Mwingine sema huyu mtoto babake mtupu ameanza mapema tu. Unaona sasa wanasema kwamba ameanza mapema, lakini asije akachukua tabia ya Diamond. Unaona sasa maneno yameshaanza huko. Mwingine sema shombe shombe mtoto laini laini, au sio? Sasa shombe shombe tuna pengine unaweza kunishushia comment yako akaniambia shombe shombe anafanana na Tanasha au Zari. Dondosha maoni yako. Nasema Tom Kaka anajikuta Shah Rukh Khan. Mwingine kaja hapa akasema Demo Korofi anamwagia michanga mwenzie. Tom Kaka tunakutegemea anti zako. Kwamba wanamtegemea sana. Pengine endeleze gurudumu la Simba, au sio? Anyway, mwingine sema Esma ya mambo mimi napendaga. Haya, mwingine sema Simba Junior eti anaponda raha. Jamani amerithi huyo. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimtaja kwamba Naseeb Junior amekuwa amerithi. Comment nyingine ningependa hiyo ya mwisho. Haya. Ni kwamba nasema kwamba alafu Tom Kaka kashapagawa na shombe shombe. Kwa hiyo wengi hapa wamekuwa wakisema kwamba Naseeb Junior pengine atafuata nyayo kama ya babake mzazi. Nazungumzia Diamond Platnumz. Pengine anasema hivyo kwa sababu kucheza na mwenzake, lakini ngoja nikukumbushe tabia ya Simba. Diamond Platnumz wakati anaanza muziki alikuwa ametoka na Wema Sepetu. Kwa hiyo alipotoka na Wema Sepetu, penzi lao lilikuwa lina nguvu sana na watu wakawa wamefurahi sana kuona Wema pamoja na Diamond wakiwa pamoja. Lakini baada ya hapo Diamond akaja kuwa na mahusiano na Zari. Zari kuliko kule South Africa, na kwa bahati nzuri tukaona waweza kubarikiwa watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini wakati akiwa na Zari, kwa bahati nzuri naweza kusema kwa sababu kitanda kizai haramu, tukaona akawa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wao ni watatu tayari. Lakini baada ya hapo tunaona baada ya Hamisa Mobetto akaja kuwa na mahusiano na Tanashadonna Oketch. Sasa Tanasha ndio kampata Naseeb Junior, na huko kote wakiwa na watoto Tiffah, Nillan, Dylan, Naseeb Junior. Kwa hiyo tunaona ndo tabia Simba, au sio? Warembo wakimshobokea fresh anaweka mambo. Lakini pia Diamond anahusishwa kutoka na warembo wengi sana kimapenzi. Ukiachilia mbali Bongo Flava, hata Bongo Movie nako pia inasemekana kwamba amekanyaga kote. Wolper, Ezekieli, Uwoya, wengi kibao, inasemekana kwamba ametoka nao kimapenzi. Na hii ametoka kimapenzi kwa sababu ya umaarufu wake. Umaarufu wake katika muziki wa Bongo Flava. Kuna warembo wengi ambao wanamshobokia sana Simba. Kwa hiyo tunaona pia tabia hiyo, wanasema kwamba pengine tusije tukaona Naseeb Junior akiwa ameifuata, au sio? Kwa hiyo wanakataa kabisa kwamba pengine wanamtahadharisha Esma kwamba asije akachukua tabia ya babake. Ndio maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.